Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo tunazungumzia kuhusiana na wale ambao wanapenda kushiriki kwenye mambo ya real estate. Tukisema real estate hapa tunamaanisha ujenzi au biashara ya nyumba za kupangisha. Yes, ndio maana ya real estate ni nyumba za kupangisha, na mara nyingi hizi nyumba huwa zina utofauti. Zina utofauti. Kwa hiyo tutakuja kujifunza baadaye kuhusiana na nitatengeneza kozi kwa ajili ya real estate na tutaona aina gani za nyumba ambazo zinapatikana na vitu vingine kama hivyo, vitu vingi sana. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unasimamiwa na NHC, National Housing Corporation, shirika la nyumba la taifa ambalo limeanzisha mchakato huu ambao utakuwa unafanyikia pale Kawe. Na kama mnavyojua Kawe kulikuwa na ile project ambayo ilikuwa ilianzishwa kipindi kile, lakini alivyokuja hayati Magufuli akaistopisha. Kulikuwa na Kawe pamoja na Dege Eco Village ile ya Kigamboni. Kwa hiyo sasa sijajua kama huu mradi upo katika ile plani ya Kawe au unajitegemea. Inawezekana wakawa wamechukua plani ile ile, kwa hiyo inawezekana wakawa wamewekea tunaita nini, miundombinu au ramani ambayo inafuata ile system. Kwa hiyo ndio huu hapa kama unavyoonekana, na nyumba zake zimegawanyika, apartment zake zimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni studio, sehemu ya pili ni 2 bedroom, alafu sehemu ya tatu ni 3 bedroom. Na hizo zote zinatofautiana kulingana na bei ya wa sehemu ambayo wewe unahitaji kununua. Kwa hiyo kama kwa studio maana yake bei yake itakuwa ni tofauti na kwa hiyo kwa mfano kama hapa price yake ni hizi hapa tunakuja kuziona. Hebu ngoja tufanye kitu kimoja. Let's edit, ngoja tu edit kidogo ili tuweze kuziona vizuri. Ngoja tuziedit ili ziweze kuonekana vizuri. Yes, kama hapa. Unaona eh? This is good. Kwa zinaonekana vizuri. Muda ule pale zinaonekana. Okay. Hii hapa. Kwa hiyo kama hapo mnavyoona, hiyo ndo Samia Housing Scheme kama ninavyokuwepo hapa. Kwa studio apartment, lakini inabidi uangalie vizuri. Hii studio apartment inabidi usome haya maelezo ya hapa chini. Hayo maelezo hapo chini yanasemaje? Sawa? Kwa ukiangalia hayo maelezo hapo chini yanavyosema, yanasema kulingana kuhusiana na hizi nyumba bado ndo zinatengenezwa saizi kuanzia November 2022 mpaka October 31st 2023 this year. Ndio kitu ambacho kitakuja kufanyika. Kuna kitu kinaendelea hapa kidogo. Opportunity nzuri. Okay, kwa hiyo mpaka hapo ndo kitu ambacho kitakuja kufanyika. Kwa hiyo kikubwa sasa hapa nini? Kikubwa ambacho tunakuja kuona ni kwamba hii ni price ya awali ambayo itakuwa ni milioni 43, alafu ni price normal price. Price yake ya studio apartment ambayo ni square mita 21.24 itakuwa ni milioni 45. Kwa hiyo ni kama milioni 2 hivi. Ahueni au afueni ya milioni 2 hapo ndo imeonekana. Okay guys. Kwa hiyo kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Hii ni sehemu ya kwanza. Hii ni studio apartment. Ambapo studio apartment ramani yake ni kama hivi inavyoonekana, ni single bedroom. Ni single studio. Kwa hiyo hii hapa studio bedroom. Kwa hiyo inakuwa kama hivi inavyoonekana kwenye hii ramani. Pamoja kuna choo hapa, na hii ni choo na pamoja na bafu. And then hii inaitwa balcony. Kuna balcony huko kwa mbele. Sawa? Kwa hizi nyumba zingine. Kwa lakini wewe unakuwa na studio yako apartment ambayo ni ya chumba kimoja. Kwa hiyo kama wewe utahitaji kupata hii kitu, it's very easy. Sana sana inakuwa ni rahisi sana kwa wale watu watumishi. Inakuwa ni rahisi sana. Sababu kubwa ni kwamba kwa sababu ya urahisi ule wa kupata mkopo pamoja na vitu vingine. Lakini hata kama wewe sio mtumishi, ni mtu wa kawaida, unafanya biashara zako, una mishe zako zingine, una uwezo wa kwenda kuchukua mkopo ambao utakufanya uweze, kama ukilipia saa hizi kipindi ambapo ujenzi unaendelea, ndio hii price yake milioni 40 na ngapi? Milioni 43.
Baada ya hapo kama utahitaji itakuwa ni milioni 45. Lakini hii ni kama utahitaji kwa cash. Kwa mkopo unaweza ukapewa mkopo wa miaka 20. Kwa mkopo wa miaka 20 ambao unaitwa mortgage, wenyewe huwa unakuwa ni 10% mara nyingi. Kwa 10% kwa hiyo miaka yote, mara nyingi ukitaka kujua thamani yake unaweza ukazidisha mara mbili hapo, kwa hiyo inakuwa kama milioni 90 au milioni 95 for those 20 years, ndio utalipa milioni 95. Sawa? Maana yake unatumia hela ambayo sio yako. Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza unawezaje kupata faida kwenye hii kitu? Faida unaweza ukazipata, lakini you have to be very careful. Watu wengi sana huwa wanaongopea watu. Yaani kuna watu wao wanajifanya ma-influencer, sijui wanajifanya kufundisha haya mambo ya uwekezaji kwenye nyumba na nini. Wanaongopea watu sana. Wanaongopea watu kwa sababu gani? Tutakuja kufanya hesabu hapo, tutakuja kuona vitu ambavyo vinatokea ili mradi wewe uweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Sekta ya upangishaji nyumba haina faida kubwa kama watu wengi wanavyoisema. Wengi ni waongo na wengi wanaongopea watu. Mimi huwa nawafundisha watu waweze kuelewa, waweze kujua uwekezaji upoje. Sawa? Alafu mara nyingi huwa na rank uwekezaji gani ni mzuri, unatakiwa uanzie wapi na uendelee wapi. Sehemu ya nyumba mara nyingi huwa si shauri mtu awekeze mwanzoni. Na ndio maana hata watu wengi wafanya biashara unakuta hawezi kujenga nyumba mwanzoni. Anachukua hela kwanza anaifanyia biashara, anaizungusha, then nyumba inakuja kufuata baadaye, shamba linakuja kufuata baadaye, kwa sababu anajua ukienda kujenga nyumba hela unaenda kuizika. Lakini unao uwezo wa kufanya biashara ya nyumba, ila you have to be very careful. Usiingie tamaa, mtu akakwambia oh, unaweza kuwa milionea. Mtu akikwambia bwana unaweza kutengeneza milioni kwa kutumia nyumba, unamuuliza nyumba ipi? Moja au mbili au tatu? Je, return on investment ni asilimia ngapi kwa mwaka? Sasa akishindwa kujibu haya maswali, huyo atakuwa anakuongopea. Sawa? Atakuwa anakuongopea. Atakuwa anakuongopea. Kwa hiyo hii unao uwezo wa kufanya hivyo na unaweza kufanya, lakini unatakiwa uwe makini kwa sababu vile vile kuna vitu vyake ambavyo hapa inabidi uwe makini uvijue ili visiweze kukutatiza. Haya, hebu ngoja tutoke kidogo, tuendelee na mishe zetu. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tutakuja hapa kuangalia hapa anasema standard generator, facility measures officer, garbage queue, parking space, water reserve tank, provision of gas system, cabling, cabling, lift, lift zipo, okay. Haya, kwa hiyo okay, 3 bedroom. Kwa hiyo hizi hapa ndo ambazo zinatakiwa. Hapa kuna 3 bedroom, kuna 2 bedroom pamoja na studio apartment. Kwa hiyo ndo hizo hapo prices zake. Sasa hebu tuangalie prices zinakaaje. Kwa hiyo kwa studio apartment ndio milioni 43 kwa L, yani tuseme kwa wale watu wa mwanzoni. Baada ya mwaka huu price itaongezeka. Tukija 2 bedroom ni milioni 140 mpaka milioni 147. Kwa 140 kwa wale watu wa mwanzoni, 147. Kwa hii inategemea hata kama wewe utakuwa ni mtu wa nani, wa tunaita nini? Unakopa labda benki na nini, vyote system zake ni zinafanana. Yes, zinafanana. Okay. Sehemu ya tatu ni hiyo hapo milioni 184 kwa watu ambao watakaolipa kuanzia mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa ngapi. Hiyo ndo kitu ambacho itakuwepo hapo. Kwa hiyo sasa hapa hebu tuangalie kwa mtu kwa mfano ambaye analipia, unalipa kwa hivi, kuna haja ya kuweza kuendelea na hii kitu. Okay. Kwa hiyo hiko ndo kitu kizuri ambacho kipo kwa yeyote ambaye atakayehitaji. Watu wa NHC unaweza ukaingia kwenye website yao ukapigia simu ukaulizia kuhusiana na vitu gani ambavyo vipo na vitu gani ambavyo vinatakiwa labda kwa wewe kufanya ili mradi uweze kupata maelezo zaidi kuhusiana na hii kitu. Lakini kwa maelezo haya ambayo niliyokupa yanajitosheleza na system ndio ipo hivyo. Kwa kuna mikopo ambayo wanatoa Azania Bank hiyo 10% mortgage inaitwa kwa miaka 20, which is very nice kwa 10% ambayo ni it's okay, sio nani sana kwa sababu sijaona kama kuna competition nyingine kwa watu wengine, manake sometimes kungekuwa na benki zingine ambazo zinatoa chini ya hapo, hapo ndo Kidogo ungekuwa na ile hali ya ushindani, lakini kwa hii sijaiona. Kwa hiyo hebu tuchukulie kwa mfano kama mtu ananunua, okay, tutakuja kupiga haya mahesabu baadaye, lakini hiyo ndo kikubwa ambacho kipo na hiyo ndo habari ya mjini ya saizi. Kwa kama utahitaji ya milioni 184 3 bedroom, that's okay. Kama utahitaji ya one bedroom studio apartment, that's okay. Lakini kama utahitaji vile vile ya pamoja labda ya 2 bedroom ambayo milioni kama 143, and that's okay pia. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni kujipanga, kama utaweza kuchukua kwa mkopo hiyo na malipo yake, makato yake ya kila mwisho wa mwezi, hapo it's very easy, utakuwa unakata tu 184, utaigawanya kwa hiyo miezi yote 20, utakuja kugundua kwamba unalipa kiasi gani cha pesa. Okay guys, have a nice day. Tutakuja video ya pili ambayo nitakuwa naelezea jinsi gani ya kuweza kufanya calculation na kupata.